Tumejenga hospitali ya wilaya ya Sikonge, mpaka sasa hatujalipwa toka 2019 mpaka sasa, si ndio? Haya, mlijenga kwa nani? Haya, mkurugenzi wa Sikonge njoo. Unadaiwa.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, ni kweli halmashauri ya Sikonge kupitia serikali kuu tulipata fedha za kujenga hospitali milioni 500.
Sogeza microphone.
Fedha hizi zilikuwa zimejenga majengo 7. Ulipofika mwisho wa mwaka wa fedha, fedha hizi zilirejeshwa mfuko mkuu wa serikali kwa sababu mwaka wa fedha ulikuwa umeisha. Sisi kama halmashauri
Mkurugenzi wetu ambie tu pesa zao ziko wapi? Yaani hawa hawataki story, wanataka hela.
tutawalipa kadiri ya fedha zinavyopatikana kupitia mapato ya ndani na serikali kuu.
Kadiri ya pesa.
Tumeshawalipa wachache.
Sasa kwa nini mliingia nao mkataba wa kujenga alafu mseme kadiri ya pesa?
Tumeshaanza kuwalipa baadhi yao.
Mkurugenzi, tusaidiane bana. Hawa ni wafanyabiashara na hawa tunatakiwa tuwalinde. Swali moja, unasema utawalipa kadi ya pesa inavyopatikana kweli? Na vifaa vyao unavitumia?
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, ni kwamba fedha
Wanakudai shilingi ngapi?
hazizidi milioni 70 na kila mtu ana mkataba wake.
Sasa mkurugenzi, hawa watu washakuja ofisini kwako. Na wasikilize. Hawa watu washakuja ofisini kwako. Na unakiri kweli wanakudai.
Ni kweli.
Na kazi walimaliza 2000 na ngapi? Na 19. 2020, 21, 22. Wewe wakiacha kukulipa mshahara hiyo miezi yote mpaka miaka yote, utaishi kweli?
Labda kuna jambo mkuu hujanielewa. Yaani zile fedha baada ya kuchukuliwa mradi haukuendelea.
Mimi nauliza swali.
Naam.
Wao hawajui hao mambo. Yaani swala la pesa, kwanza pesa inachukuliwaje wakati imeletwa kwa ajili ya mradi? Maana kwenu si mmechelewa kufanya kazi? Yaani uzembe wa ofisi yako ndio unaleteleza maumivu kwa wananchi. Kwa nini fedha ifike ichukuliwe wakati mpango wa kuwalipa ulikuwa nao?
Kwa sababu fedha zilikuja mwisho, karibu na mwisho wa mwaka.
Haya, tukubaliane hapa.
Sawa.
Hao hela zao lini?
Tumemlipa mkandarasi mmoja na tumepeleka fedha zingine juzi kupitia mapato ya ndani milioni 35.
Mimi nasemea hawa waliokuja hapa.
Tutamlipa. Tutawalipa. Sasa siwezi kujua hizi fedha zipo kwenye jengo gani ambalo wao walifanya kazi.
Haya, wote wenye jengo lenu, wala hamna shaka. Zungukeni hapa, mkurugenzi fanya kikao hapa, muite mweka hazina wako hapa, mkubaliane mnawalipa lini.